Naomba niseme kwa herufi kubwa, hakuna dini inapeleka mtu mbinguni. Kama ukiambiwa dini yako inakupeleka mbinguni, amekudanganya. Nisikilize, kama dini yako inapeleka watu mbinguni, sisi tungebaki, kwa sababu hatuna tiketi ya dini yako. Kama dini yangu inapeleka watu mbinguni, kuna wengine msingeenda. Lakini yuko mmoja ambaye alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, sio kwa uweza wa wanadamu. Yeye peke yake ndiyo mlango wa kondoo. Hakuna anaingia kwa Baba bila yeye. Akasema, ninakoenda ninapajua, naenda kuandalia makao. Nikimaliza kuandalia makao, nitakuja kuwachukua. Anaitwa Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na sisi tuna furaha siku ya leo kumtambulisha huyo Yesu kwako, maana tuna uhakika yeye ndiyo Mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiyo anayewapenda watu wote, na yeye ndio atakaporudi mawinguni siku moja kuja kuchukua watu waliomwamini. Mpe huyo Yesu makofi. Huyu Yesu hakuja kutuhukumu, alikuja kwa ajili ya upendo. Naomba ujue, sio nia yangu kuongea muda mrefu, lakini nataka ujue wewe ulioko hapa unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Christmas ya 2021, jua Yesu peke yake ndiye aliyebeba dhambi ya ulimwengu. Yesu peke yake ndiye anayeweza kutusamehe dhambi. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, wala hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu linaloweza kutuokoa isipokuwa jina la Yesu, na Yesu peke yake. Nitafurahi siku moja nikiona ili kundi la wamama na rafiki zangu wa soba tunaenda mbinguni kwa Yesu, tunafurahi na Yesu. Na hiyo siku inakuja, haiko mbali, iko karibu. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya kujiandaa. Haleluya! Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Haleluya! Si wa mama, mumpigie Yesu vigelegele kidogo. Amen. Hiyo ndio habari ya kweli. Najua tumekuja kufurahi na wengi mnampenda Manasse, lakini nataka nikwambie mpende Yesu zaidi. Kuna mahali Manasse hawezi kufika na wewe. Mimi sijui nyumbani kwako Yesu anapajua. Mimi siwezi kwenda na wewe hospitali, Yesu ataenda na wewe. Mimi siwezi kujua mateso yako, Yesu anayejua. Yuko Yesu wa watu wote. Mtu asikudanganye kwamba Yesu ana dini. Yesu hana dini. Tena sema kwa herufi kubwa, Yesu hana dini. Naomba nikwambie ukweli. Unaweza ukaamua kuchukua. Tumedanganywa, tumeona dini ni kubwa kuliko Mungu. Hizi dini si zinasajiliwa pale serikalini? Kuna Mungu amewahi kusajili? Si ziko tu pale, zinana viongozi wao. Wakifa wanachaguliwa wengine, wakimaliza muda wanachaguliwa wengine. Yuko ambaye ni wa milele, anaitwa Yesu. Hana mwanzo, hana mwisho, hapitwi na wakati. Huyo ndio wa kumwamini. Unajua dini yako inaweza ikakasirika ikasema hatukuziki. Hatufanyi nini? Hatukuziki wewe. Lakini yupo ambaye hata ukienda kaburini ataenda na wewe. Anaitwa Yesu. Huyo amesema hatakuacha. Muamini Yesu. Mtu asikudanganye. Nimesikia watu wanasema Yesu amepitwa na wakati. We! Naomba niwaambie leo, sema leo. Leo umeniona hapa nimesimama? Hapa. Umeniona? Leo nitakuonyesha Yesu hajapitwa na wakati. Hapa nitatoa mashetani hapa kwa jina la Yesu. Bila kuchoma ubani, bila tunguli, bila maji ya kombe, tena bila kugusa mtu. Ndio ujue Yesu hajapitwa na wakati.
Neno la Mungu linasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mtu asikudanganye. Tunamjua huyu Yesu, tunamwamini huyu Yesu, yeye ni Bwana. Haleluya. Nimesikia watu wanasema Yesu alishindwa. Yesu alishindwa. Tena washindwe wao. Yeyote, ngoja nikwambie leo, sema leo. Wangapi wanataka kuona kwa macho? Leo hapa tatoa majini. Tena nitarudisha kwa mchawi akampiga mchawi na mchawi hawezi kurudi. Na kama jirani yako mchawi alikutumia kibwengo, usiku ukienda utakuta anakoroma, kibwengo kimemkaba. Na kibwengo kitamwambia tumerudishwa huku na Manase, hatuwezi kwenda. Huyo ni Yesu. Yesu oye! Hatubahatishi. Hatufanyi nini? Mwambie jirani yako hawa jamaa hawabahatishi. Tunamjua alikotutoa. Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja wa soba, nikamwambia usijali, kama ni geto wote tumetoka geto. Sawa sawa, eh? Kama ni geto wote tumetoka wapi? Hakuna mtu anaweza akatoa watu geto. Yesu peke yake ndio anaweza akatoa mtu geto akamsimamisha mbele ya watu namna hii. Anaitwa Yesu, mpigie vigelegele huyu Yesu. Ndio maana mimi nampenda. Unajua kwa sababu gani? Yesu hajaja kunihukumu, amekuja kuniita kwa upendo. Yesu anajua watu hawanipendi, yeye ananipenda. Ukipendwa na Yesu inatosha. Mwambie jirani yako inatosha. Hata ukiwa na dhambi anasema njoo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anataka kutupumzisha. Yesu anaweza akabadilisha akili zetu. Wengine si tulikuwa wajinga wajinga tu. Tulikuwa nini? Tulikuwa wajinga wajinga tu. Lakini Yesu anabadilisha akili. Huyo ndio Yesu tunaongea habari zake. Haleluya. Wangapi wanamtaka huyu Yesu leo? Kama unamtaka huyu Yesu punga mikono yako juu. Biblia inasema Yesu alikuja kuzaliwa hapa duniani ili atuokoe. Atuokoe na nini? Atuokoe na dhambi, atuokoe na magonjwa, atuokoe. Jamani, kuna dini inaweza ikamuondolea mtu dhambi? Kuna daktari anaweza katibu dhambi? Kuna dini inaondoa jini? Kuna daktari ana dozi ya kutoa majini? Sasa ona dozi leo kwa jina la Yesu hapa. Si umeona mengine yameanza kuanguka kule yanapitishwa. Mwambie jirani yako usiogope, la kwako litatoka pole pole. La kwako taliamuru lisikusumbue. Sawa sawa, eh? Yale machuma ulete yale ambao ukifanya biashara, wamama mmekopa kwenye vikoba, kila ukienda kuuza imeenda. Huyo chuma ulete atakwenda kuchuma kwake aliyemtuma. Kwa jina la Yesu leo sema amen. Wangapi wako tayari kumwamini huyu Yesu? Wangapi wako tayari kumwamini huyu Yesu? Nisikilize, sina maneno mengi ya kukuambia. Jambo langu ni kukuletea Yesu. Yesu peke yake. Ukituona sisi ni Yesu. Hatuna kitu kingine. Hatuna elimu, hatuna ujanja, tunaye Yesu. Haleluya. Tunaye nini? Yesu. Na asiyejua kupenda, Biblia inasema mjui Mungu. Ukiona mtu mchoyo ana chuki, muulize jirani yako, wewe ni mchoyo? Ukiona mtu mchoyo ana chuki, anasengenya watu, hamjui Mungu. Mtu anayemjua Mungu anapenda watu. Biblia inasema asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Sisi kwa sababu tunamjua Mungu tunapenda watu, sema amen. Ndio maana hata leo amekuja mama mmoja hapa na kidonda. Wangapi walimuona? Mlimuona? Mara moja tumesema apakiwe kwenye gari apelekwe hospitali, atibiwe, arudi.
Na ameshatibiwa amerudi. Huyo ni Yesu. Sema Yesu. Yesu adharau watu. Wewe unadharau watu. Watu wameumbwa kwa sura ya Mungu. Ukidharau watu unamdharau Mungu. Penda watu. Hata kama mtu amepiga dozi ya ganja, ya nini? Mpaka anadunda kama tennis, bado ni mtu wa Mungu. Penda watu kama walivyo. Hayo mengine ya kupita, Mungu atawasaidia tu. Amina. Na leo nataka tumwamini huyu Yesu. Amen. Huyu Yesu ni wa dini zote. We nenda na Yesu moyoni. Nenda na Yesu wapi? Moyoni. Ukiwa na Yesu moyoni, mambo yote sawa sawa. Mambo yote sawa sawa. Wewe hata ukiona vibwengo vinakuja vinakukaba usiku, wewe jitahidi tu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utaona limekimbia. Wacha kutafuta ubani, utayaita mengine. Wewe kama nikukaba lile, unajua nakukaba lile. Wangapi wamekaba usiku? Mko wengi. Kwa jina la Yesu, anakimbia. Amen. Ukiona uelewi wanapita pita kwenye bati sijui nini, semeni kwa jina la Yesu, bati lote liwe moto, hawakanyagi tena. Wanatishwa nao wachawi hao wajinga wajinga tu, mimi nawaitaga wajinga tu. Wangekuwa wajanja zile ungo zao si wangezisema zibebe abiria kwenda Pongwe walipwe? Tena wangelipwa gari. Wao wenyewe hawana hela. Umeshawahi kuona mchawi amekusanya watu hivi? Wao wanataka tu kuku zetu, wala hakuulizi una zingine unapata wapi, unakula kuku za wajane. Mchawi wewe, mwovu. Hawaagizi dagaa wala matembele. Wangapi wanataka kuja kwa Yesu leo? Yesu ni Bwana, piga kelele, Yesu ni Bwana. Yeah! Yesu ni Bwana. Na mimi nafurahi kusema habari za Yesu kwa mama na wababa na vijana. Wajue Yesu ni Bwana. Yesu anawapenda. Yesu alizaliwa hapa duniani na leo anaenda kutusamehe dhambi. Wangapi wanataka niwaombee leo? Tusimame kwa miguu yetu. Nataka niwaombee. Simama kwa miguu yako. Wow, wako wapi praise team? Nataka niombee watu. Hallelujah. Kama unataka nikuombee, punga mikono yako juu. Kama umepunga mikono yako juu, njoo mbele. Njoo hapa mbele nikuombee. Usiogope. Leo kuna chakula, kuna kila kitu. Njoo mbele, unataka nikuombee. Yesu akusaidie. Una matatizo, una changamoto, asante. Una shida, unataka kumpokea Yesu, njoo mbele. Unataka, njoo, usiogope, mahali popote ulipo. Unataka kumwamini Yesu, asante. Njoo umwamini Yesu. Hakuna Mungu kama
Wewe.
Njoo.
Kuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo, hakuna,
Njoo kwa Yesu. Hallelujah. Krismasi Yesu azaliwe kwetu.
Kuna Mungu kama wewe,
Njoo nakusubiri, njoo kwa Yesu. Nafurahi kuona wajane wanakuja kwa Yesu.
hakuna,
kama wewe,
hakuna,
Come to Jesus.
hakuna kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hallelujah. Come to Jesus. Yes.
hakuna,
Kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe,
hakuna anayeponya, hakuna,
Wababa njoo kwa Yesu.
hakuna Mungu
Wajane njoo kwa Yesu.
kama wewe.
kama wewe,
Vijana njoo kwa Yesu.
hakuna na hata kuwepo.
Watu wa madawa ya kulevya njoo kwa Yesu.
Mimi nimetembea pote, nimezunguka pote pote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na kuwepo, hakuna, hakuna Mungu kama, hakuna, hakuna
Yesu ni wa wote, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Hallelujah. Yeah. Hakuna Mungu kama Mungu wetu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
Mungu,
Mungu
Anayeponya hakuna, anayejibu hakuna,
Oh, hakuna.
kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna. Mimi nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
mimi nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Naomba niwaambie ukweli. Huu ndio ukweli ambao hautabadilika. Yesu peke yake ndio anayesamehe dhambi. Yesu peke yake ndiye Bwana. Yesu peke yake ndiye alitumwa na Mungu, hakuna mwingine. Na ye peke yake ndiyo njia ya uzima. Na siku moja atarudi kuja kutuchukua. Tukimwamini Yesu atarudi kuja kutuchukua. Tukimwamini Yesu atatusamehe dhambi zetu. Tukimwamini Yesu tutapata furaha ya moyo. Tukimwamini Yesu tutamshinda shetani. Tukimwamini Yesu tutashinda dhambi. Tukimwamini Yesu. Yesu ni wa kuaminiwa. Yesu hana dini. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Amesema kila anayekuja kwake hatamkataa hata mmoja. Oh, siku moja tutakaa naye mbinguni milele. Tutamlaki Yesu mawinguni. Wangapi wanataka siku moja wakae na Yesu kwenye raha milele? Oh, nataka nikuombee leo. Na leo usiache. Ukipokea Yesu leo usimwache. Kule unakoenda tafuta mahali pa kusali, usimwache. Uambie watu mimi nina Yesu, mimi nina Yesu. Kama unamtaka Yesu, inua mikono yako miwili juu nikuombee. Nataka nikuombee mikono yako ikiwa juu. Sema ee Yesu.
Hey, Yesu.
Sema kwa sauti, wewe mjane, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mtu wa madawa kulevya, you are a widow, you are from sober house, anywhere you are from. Just repeat after me. Sema ee Yesu.
Hey, Yesu.
Ee Yesu.
Hey, Yesu.
Siku ya leo nimesimama mbele zako.
Siku ya leo nimesimama mbele zako
Leo tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 21, kwa moyo wangu wote, nikiwa na akili timamu, bila kulazimishwa, ninakukiri ee Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu na kwamba ulizaliwa na ukafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu ukafufuka, na sasa uko hai.
tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 21, kwa moyo wangu wote, nikiwa na akili timamu, bila kulazimishwa, ninakukiri ee Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu na kwamba ulizaliwa na ukafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu ukafufuka, na sasa uko hai.
Ee Yesu, ee Yesu, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, uwe Bwana na Mwokozi na mwalimu na mlinzi wa maisha yangu.
Ee Yesu, ee Yesu, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, uwe Bwana na Mwokozi na mwalimu na mlinzi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimekukiri.
Kuanzia leo nimekukiri.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa kabisa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi.
Futa kabisa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi.
Ee Yesu, nimekupokea leo.
Ee Yesu, nimekupokea leo.
Niponye, niondolee mateso, nitumie malaika, nijaze na Roho wako, nipige muhuri, usiniache Yesu, nichunge, nitendee mema, nilinde, ili siku utakaporudi nikulaki mawinguni.
Niponye, niondolee mateso, nitumie malaika, nijaze na Roho wako, nipige muhuri, usiniache Yesu, nichunge, nitendee mema, nilinde, ili siku utakaporudi nikulaki mawinguni.
Shetani, ninakutangazia rasmi, mimi sio wako tena.
Shetani, ninakutangazia rasmi, mimi sio wako tena.
Nimevunja mkataba na wewe.
Nimevunja mkataba na wewe.
Mizimu niachieni, majini niachieni, laana vunjika.
Mizimu niachieni, majini niachieni, laana vunjika.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Kuanzia leo mimi ni mbarikiwa.
Kuanzia leo mimi ni mbarikiwa.
Sema amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Weka mkono wako kifuani.
Bwana Yesu, ngoja nikuombee. Bwana Yesu, hawa watu wamekukiri leo na mimi nawakabidhi mikononi mwako. Wewe uliwajua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Sisi ni vyombo vyako tu, anayeokoa ni wewe. Wewe ndio umewaandika majina yao kwenye kitabu cha uzima. Haujawauliza majina yao kwa sababu unawajua. Ninaomba Yesu, hawa mama na wababa na vijana usiwaache. Siku utakaporudi wakulaki mawinguni. Usiwaache e Bwana, watunze, waponye, watie nguvu, sema nao, wakumbushe, wajaze Roho yako Mtakatifu, waendelee kudumu mahali popote walipo. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya nguvu za uweza wa jina la Yesu. Ninaachia jina la Yesu juu ya hao watu sasa, na ninaamuru kila aina ya ugonjwa, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya mapepo na majini, kila aina ya laana zinazowatesa watu, kila roho ya chuma ulete, kila majini subiani na majini maimuna, majini yanayobaka watu, majini mahaba, kila aina ya jini naliamuru kwa jina la Yesu, toka kwa watu sasa, toka kwa watu sasa, toka kwa watu sasa, toka kwa watu sasa. Ninaachia jina la Yesu kwa watu. Yes, mapepo yanaanguka kule. Sogeza hilo jini huku, hata alihitaji kuguswa. Nilisema Yesu atajithibitisha kwa jina la Yesu Kristo. Leta ya majini hapa mbele kwa jina la Yesu. Mapepo, jina la Yesu linajitegemea. Jina la Yesu lina nguvu. Majini kwa jina la Yesu, majini kwa jina la Yesu, mapepo kwa jina la Yesu. Nasema leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, laza hapo, toka, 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 toka. Niliwaambia mtaona nguvu ya jina la Yesu. Hakuna kuchoma ubani, hakuna kitu chochote. Anza kutoa hayo majini hapo, weka hapa juu kwa jina la Yesu. Majini toka, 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 toka. Mrudi kwa aliyewatuma, rudi kwa aliyewatuma. Weka mkono kifuani kama unaumwa, weka mkono kifuani kama unaumwa. Kwa jina la Yesu nimesimama kwa mamlaka, mamlaka ya jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu aliyezaliwa kama mwanadamu ili aokoe wanadamu. Nasema kwa jina la Yesu, kila aina ya pepo, kila aina ya jini, jini uliokaa kichwani toka, jini uliojificha kwenye tumbo, nimekuona kwenye tumbo, nimekuona kwenye tumbo, toka, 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 mpaka kule nyuma. Jini lililokaa kwenye kiuno, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nani anaumwa hapa? Kama unaumwa nyanyua mikono juu. Kama unaumwa, yes, weka mikono kwa wagonjwa, weka mikono kwa wagonjwa, weka mikono kwa wagonjwa. Yes, Pastor Joyce, Pastor Gladys, wekeni mikono kwa wagonjwa.
To break every chain, to break every chain,
Yes, in the name of Jesus. Sogeza huyo hapa. Weke hapo. Sogeza hayo majini hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
break every chain, to break every chain, break every chain,
Toka, toka, toka. Pokea uponyaji. Mwache hapo, mwache hapo chini, mwache. Anatoka huyo. Atoke huyo sasa hivi ashuhudie.
break every chain, to break every chain, to break every chain,
Yes, toka kwa jina la Yesu. Toka paka kule nyuma. Leta huyo paka kule ndani, leta. Leta hapa kwa jina la Yesu.
to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Wasela wenzangu wasoba, wasela wasoba, sema Yesu ni Bwana. Ah, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana.
Nye watu wasoba, nataka niwaombee. Nataka niwaombee. Shetani aachie akili. Yes. In the name of Jesus. Huyo hapo kuna mapepo yamekaa kwenye mikono. Wewe, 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 kwa jina la Yesu, weka mkono juu ya wagonjwa, weka mkono juu ya wagonjwa. Nguvu za Mungu zinashuka kwa jina la Yesu. Viwete tembea. Kama ulikuwa usikii, masikio yako yafunguke kwa jina la Yesu, masikio yafunguke. Kama ulikuwa usikii, masikio yafunguke kwa jina la Yesu. Naamuru masikio yafunguka kwa jina la Yesu. Naamuru meno yaote. Yes, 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 yes. Kuna mtu ana mapengo, meno yanaota. Nasema meno yanaota kwa jina la Yesu. Mwamshe huyo, mwamshe huyo. Mpe mic, mpe mic. Mpe huyu mic.
Mpe maiki huyo ashuhudie. Pepo la udhaifu ameshafunguliwa. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Mapepo, mapepo, mapepo yaliyoshika kichwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, pokea uzima. Anaumwa kiuno, unaumwa kiuno, pokea uponyaji kwenye kiuno chako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwenye kiuno kwa jina la Yesu. Yes, mlete ashuhudie, mlete ashuhudie, mlete huyo, mlete huko juu, mlete, mlete, mlete. Walete washuhudie waliofunguliwa. In the name of Jesus. Inua mikono, sema ee Yesu. Sema leo niponye. Niondolee mikosi.
Niondolee mikosi.
Niondolee laana.
Niondolee laana.
Niondolee kukataliwa.
Niondolee kukataliwa.
Niondolee hasara.
Niondolee hasara.
Sikiliza. Pepo la umaskini, toka. Toka. Navunja laana ya umaskini juu yako. Navunja laana ya umaskini juu yako. Mfungue huyo binti. Mfungue, mfungue. Mfungue. Weka mikono kwa walionyanyua mikono. Weka mikono kwa walionyanyua mikono. Wanapokea uponyaji, wanapokea uponyaji. Mlete huyo binti, mlete huyo binti. Mpe mic, alikuwa na shida gani? Wape mic. Yesu ni Bwana. Jina la Yesu lina nguvu. Sema kwa jina la Yesu. Sema mara ya mwisho, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya majini kwenye mwili wangu na wakataa, toka.
Kila aina ya majini kwenye mwili wangu na wakataa, Toka.
Kila aina ya magonjwa kwenye mwili wangu nakataa, toka.
Kila aina ya magonjwa kwenye mwili wangu nakataa, Toka.
Kila aina ya majini nyumbani kwangu naikataa, toka.
Kila aina ya majini nyumbani kwangu naikataa, Toka.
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 Toka. Toka.
Toka.
Yes. Unapokea uponyaji. Unapokea uponyaji. Unapokea uponyaji. Unapokea uponyaji. Yes, unapokea uponyaji.
Nguvu ya ajabu,
Unapokea uponyaji. Endelea kupokea. Endelea kumwambia Yesu asante. Akili yako inafunguliwa.
kwa Yesu
Akili yako inafunguliwa. Akili yako inafunguliwa.
kuna
Akili yako inafunguliwa. Weka mikono juu ya watu, zimebaki dakika chache.
nguvu ya ajabu,
Nipe mkono wako binti.
mwa Bwana
In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. You are delivered. You are delivered in Jesus' name. Amen. Hem, leta mic, panda hapa nikusikilize. Pita pale. Dakika chache nikusikilize. In the name of Jesus. Uwe mzima. Hicho kidonda kikauke kwa jina la Yesu Kristo. Kauka kidonda na kulaani mpaka kwenye mizizi. Kauka kwa jina la Yesu. Kama Yesu alivyolaani mtini, na mimi na ulaani huo kicho kidonda mpaka kwenye mizizi. Pepo la udhaifu, pepo la udhaifu, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la udhaifu uliyekaa kwenye kidonda, pepo la udhaifu uliyekaa kwenye kidonda, napeleka moto kwenye hicho kidonda, napeleka moto kwenye hicho kidonda, napeleka moto kwenye hicho kidonda. Mwachie kwa jina la Yesu. Achia uhai wake, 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 achia uhai wake. Mwachie, usimshike, mwachie. Acha nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake. Acha nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake. Acha nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake. In the name of Jesus. Awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu mpe dada mic, anajisikiaje? Dada, ulikuwa unateswa na nini? Mpe mic huyu dada. Ulikuwa unateswa na nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Usiku nikilala kuna mdudu anatokea.
Usiku ukilala kulikuwa kuna mdudu anakutokea. Eh?
Ananiangusha.
Mdudu anakutokea na kuangusha. Kwa miaka mingapi? Miaka 5. Kwa hiyo ikifika usiku hauna amani.
Sina raha kabisa.
Una raha. Kwa sababu unajua mdudu atakuja. Alafu anakuangusha.
Sasa leo utalala salama, huyo mdudu haji tena.
Yes.
Hata kanyaga tena huyo mdudu. Yesu amekufungua leo, uwe huru kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Huyu hapa alikuwa na shida gani huyu?
Yes, amen.
Na ugonjwa huo.
Weka mic nisikie vizuri. Nini?
Shida ya wadudu.
Ulikuwa ugonjwa gani?
Ugonjwa. Akuangusha kifafa.
Ulikuwa unaanguka kifafa?
Mashina umemwona kipita mdomo mchawi.
Ulikuwa unafanyaje?
Mdomo mdomo umemwona kwenye macho.
Unaona nini?
Ya huyo.
Uliona mtu anayekutesa alikuwa anakimbia. Huyo alikuwa anakuletea kifafa. Nataka nikwambie atarudi tena kwa jina la Yesu. Kifafa kimrudie yeye kwa jina la Yesu. Uko huru mama. Wewe ulikuwa na shida gani mama? Mlete hapa, msogeze hapa, msogeze hapa. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Una hasira? Una hasira? Una hasira? Sikia moto, sikia moto, sikia moto. Unaungua kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi. Sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka. We mkuu wa wachawi, we mkuu wa wachawi. Unamtafuta Manase? Eh? Unamtafuta, umekutana na Yesu. Umekutana na Yesu. Angalia macho ya moto. Umekutana na Yesu, unaungua, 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 unaungua. Haya, sema naondoka, sema naondoka. 1, 2, 3. On the floor in the name of Jesus. Mwache, mwache. Out in the name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, nguvu
Ndio. Leta mic, kitu gani kimetokea? Hey. Ulikuwa utembei? Hey. Miguu inaanza kuachia. Tembea tuone, tembea tuone. Tembea kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Inua mikono juu mzee. Tembea, tembea, uwe mzima kama unavyotembea. Uwe mzima in the name of Jesus. Uwe mzima na utembee kabisa. Kimbia kidogo. Kimbia kidogo nione. Yes. Yes. Muongoze mzee afanye mazoezi. Israel, muongoze mzee afanye mazoezi.
nguvu ya ajabu.
Ameshafunguliwa. Nini mama?
Damu
Mikono yako. Sasa sikiliza, utasikia moto kwenye mikono yako sasa hivi. Natuma moto kwenye hiyo mikono. Mapepo yaliyokaa kwenye hiyo mikono, yanayokula hela, yanayoiba hela, napeleka moto kwenye hiyo mikono. Achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Nakata vifungo vyako, nafunga matundu yako, nafunga matundu yako, nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, mikono, moto, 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 moto. We nani? We nani? Nakuuliza we nani?
Nimetumwa, nimetumwa.
Wewe ndio unakula hela zake.
Ndio nakula, ndio. Ndio.
Umetumwa.
Yuko mama anamfanya vibaya huyu binti.
Akifanya maliza kabisa.
Tumemmaliza kabisa.
Mko ngapi?
Tuko saba.
7. Kiongozi wenu nani?
Tumetaka kumuua lakini hauliki huyu.
Hauliki huyu. Lakini biashara ameua.
Tumeua kila kitu hana.
Sasa sikiliza. Neno la Mungu linasema mwizi akishikwa analipa mara 7. Umesikia?
Hamwezi hapa. Hamwezi.
Sema tena. Sema tena nisikie. Sema kwa sauti nisikie.
Tumeshamfunga vibaya.
Nafsi yake iko wapi?
Hata mwanae yuko makaburini anaosha maiti.
Anaosha maiti.
Mwanae